Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, what's up everybody, how you doing, how you feeling, man? It's your boy hapa Stefano Tem all the way from Tanzania 255. Miongoni mwa story kubwa kabisa ambayo imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kumpongeza aliyeweza kutangaza kuwa rais wa nchini Kenya ama kushinda kiti cha urais nchini Kenya William Ruto. Ni kitu ambacho kimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ikikumbuka kwamba vizuri Diamond alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaweza kumsupport Raila Odinga. Kwa hiyo leo hii hapa baada ya kuweza kuona mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kenya kumtangaza Dr. William Ruto kama mshindi wa kiti cha urais nchini humo, by the way, watu mbalimbali walikuwa wanatoa pongezi. Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story, ameweza kuandika maneno akisema kwamba pongezi sana wana Kenya kwa kuhitimisha zoezi la uchaguzi na kumpata rais leo. Sasa hivi tena si Team Ruto Wajackoyah ama Team Odinga, anasema ni pamoja Team Kenya na kwa pamoja kuendeleza maendeleo ya Kenya na wana Kenya kwa ujumla. Yaani maana kwamba licha ya kuwa yule mtu alikuwa anamsupport ambaye ni Raila Odinga kuweza kukosa kiti hicho cha urais huko nchini Kenya, Diamond ameweza kuonyesha hisia zake moja kwa moja kwamba yeye ni Team Kenya, yani kwamba anasupport Kenya kuweza kupata maendeleo kwa ajili ya Kenya, yani na wana Kenya wote kwa ujumla. By the way, Diamond amekuwa msanii wa kwanza kabisa kuweza kutoa pongezi hizi kwenda moja kwa moja kwa William Ruto, na ni kitu ambacho kimeweza kuwapendeza watu wengi. Nimeweza kuona watu wengi mbalimbali wakiweza kufurahi kuweza kuona Diamond ameweza kufanya jambo hili, kwa sababu licha ya kwamba alikuwa upande wa Odinga, basi ameweza kuonyesha kwamba amefurahi pia kuweza kuona Kenya wamemaliza uchaguzi salama kwa ajili ya maendeleo ya Kenya kwa ujumla. By the way, comment ni nyingi na unaweza kuacha comment yako hapo chini below kwenye comment section. Nitashuka na comment moja tu siku ya leo. Kuna huyu ambaye anaitwa Dewa Banzla anasema kwamba huyu Diamond ni akacheka kinoma noma, lakini pia nikaona kuna mtu amemjibu hapa anaitwa Athman Professor akamwambia Dewa Banzla kwamba kashapiga pesa zake huyo, matokeo sijui rais kapata nani, mtajua wenyewe, akacheka kinoma noma. So hivyo ndivyo imekuwa. I go by the name Stefano Tem once again. Kwa leo sina la ziada. Shout out to my producer MK. Kwa leo hatuna la ziada, till next time. Usisahau kusubscribe, gonga like kwenye video, utakomentisha kinoma noma. Bye bye. Ciao. Hongera nyingi sana kwa William Ruto kwa kuweza kuibuka kidedea kwenye uchaguzi wa rais nchini Kenya. Bye bye.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ciao.
Asante.